Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta.
Usifumbe macho, usiitikie, usiangalie nyuma.
Wandoto.
Daya, binti mzuri, tunaomba nafasi ya kuingia ndani kwako. Nje kuna baridi.
WANDOTO.
Hapana, siwafahamu na sijawahi kuwaona. Kwa nini mnataka kuingia ndani kwangu tena saa hizi? Mtanisamehe tu.
Ni kweli kabisa, usituogope Daya. Sisi hatuna nia mbaya na wewe, ila tuna shida na wewe ndio tiba yetu.
Hapana, samahani sana, samahani.
Leo tutakunyonolea.
Umeshafikiria kuturuhusu tuingie ndani?
Daya, wewe ni binti mkarimu sana. Hebu usiruhusu ujinga ukakutawala.
Usiwe na wasiwasi na sisi binti. Sisi ni watu wema sana. Wewe turuhusu. Yanazungumzika hayo.
Sawa.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Mnaweza kuingia.
Usiku ukishuka, dunia unyamaza, mwezi ulia nyuma ya mawingu meusi. Kuna sauti isiyo na mwili hunifuata kimya kama kivuli. Naitwa kwa jina nisilolitaja, naguswa na upepo usionekana. Macho nalia bila machozi, roho yangu imechoka kubeba hofu.
Ninakimbia, lakini njia hunirudisha. Ninaamka, lakini ndoto haiishi. Kila alfajiri.
Mwanasayansi, mimi naenda. Niwatakie mazungumzo mema.
Sawa mama, hakuna tatizo. Sitakuangusha.
Usifumbe macho, usiitikie, usiangalie nyuma.
Wandoto.
Daya, usiogope. Hii ni kawaida na unatakiwa uzoee hii hali. Ngoja nibadilike ili tuongee vizuri.
Usifumbe macho, usiitikie, usiangalie nyuma.
Wandoto.
Usishtuke, hata hili unaloliona hata lisikushangaze. Huu mwili unaoona sasa hivi, huu ni mwili ambao kipindi nilikuwa na miaka 20 na niliweza kuutunza kwa kipindi chote hicho. Ni yote kwa sababu yako. Sikuwahi kuutumia wala kudiriki kufanya chochote na mwanamke yeyote, kwa sababu niliamini mwanamke wa ndoto zangu utazaliwa.
Usifumbe macho,
Haijalishi ilikuwa ni miaka mingapi, ni miongo mingapi, lakini iliandikwa kwamba ungezaliwa na umezaliwa, na wewe ndio mwanamke wangu wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu. Imeandikwa hivyo. Ukweli usiojua ni kwamba wewe ulichelewa. Ulitakiwa uzaliwe kipindi ambapo mimi nipo kijana, ila umezaliwa kipindi ambacho nimeshazeeka. Ila kwa sababu imeshaandikwa, basi itakuwa hivyo hivyo.
Hiyo inawezekanaje? Na kama ni kuhusu kunioa mimi, haitowezekana kwa sababu ninaye mtu wangu.
Inawezekana.
Na itawezekana. Mimi ndio mume wako. Haijalishi kana kwamba una mwanamume au hauna, ila tambua kwamba mimi ndio mwanaume wako. Imeshaandikwa hivyo. Na huyu mzee unayemuona hapa niliyekuja naye, huyu mzee mwenzangu, huyu ni mama yangu mzazi, na yeye alishafariki muda sana, ila yeye anahakikisha kwenye kunipambania nitimize ndoto zangu. Kwa hiyo yupo bega kwa bega mpaka endapo nitakapokuwa nimekumiliki. Ndo kwanza umeniona leo, ila tambua kwamba utaniona leo, kesho na kesho kutwa. Namaanisha kila siku.
Wewe ni mzee sasa, mimi bado binti. Haitowezekana. Haitowezekana. Sitaweza kukubali kuishi na mzee mimi.
Nadhani itakuwa umenielewa.
Sasa na vipi kuhusu mpenzi wangu sasa?
Usifumbe macho, usiitikie, usiangalie nyuma.
Wandoto.
Atakuwa nani?
Huyu ni mama yangu, nahisi fika ndo yeye. Hawezi kukaa mbali na mimi kwa muda mrefu, na alinipa muda mchache sana kuzungumza na wewe, na yeye ndio alinileta hapa. Hivyo nahisi atakuwa amenifuata. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Usifumbe macho, usiitikie, usiangalie nyuma. Usiku ukishuka, dunia hunyamaza, mwezi hulia nyuma ya mawingu meusi. Kuna sauti isiyo na mwili unifuata kimya kama kivuli. Naitwa kwa jina nisilolitaja, naguswa na upepo usionekana. Macho yanalia bila machozi, roho yangu imechoka kubeba hofu.
Ninakimbia, lakini njia hunirudisha. Ninaamka, lakini ndoto haiishi.
Kila alfajiri naamka na maumivu yasiyoonekana. Wandoto, hakuna anayeficha hatima yake. Usiku ukishuka, dunia hunyamaza, mwezi ulia nyuma ya mawingu meusi. Kuna sauti isiyo na mwili hunifuata kimya kama kivuli. Naitwa kwa jina nisilolitaja, naguswa na upepo usionekana, macho nalia bila.
Mama, Mimi naamini ni kijana wako na tayari nimeshakosea, nimeshaunyia mkono, hivyo haupaswi kuukata mama, uoshe na mambo mengine yaendelee. Najua utajiuliza maswali mengi sana kwa nini nimechukua uamuzi, lakini sikuwa na jinsi, sikuwa na jinsi kabisa mama, yaani sikuwa na jinsi hata kidogo. Najiona kabisa kama nikifanya masiara naweza nikampoteza Daya, alafu ndio mwanamke wa ndoto zangu. Hivyo kwa hili kosa basi tuangalie tu namna ya kufanya, lakini usinihukumu kwa hili. Nimeweza kujibadilisha kwa lile umbo langu la uzee. Asingenielewa mama, asingenielewa hata kidogo. Kumbuka huyo wa miaka hii hapa hawezi kuelewa mama. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo mamangu.
Wewe mtoto ni mjinga sana. Kwa hiyo ulijibadilisha. Ehe, ulijibadilisha? Ulikuwa nani?
Alikuja chura, alikuja chura mama. Sikuwa na jinsi mama. Naomba unisamehe mamangu, unisamehe sana sana sana, kama tu ulivyokuwaga unanisameheaga zamani. Naomba unisamehe, mimi bado ni kijana wako mama, nisamehe sana.
Pumbavu sana wewe mtoto. Tatizo lako unapenda sana punyeto.
Daya, mbona ni usiku sana alafu hauko sawa? Shida ni nini?
Yaani Tuli, hapo kwanza nina wasiwasi. Unajua nina wasiwasi, nahisi kama wananifuata. Kilichonitokea nyumbani nimeshindwa kulala. Nimesema siwezi kulala kwenye ile nyumba, nimeona nije tu hapa nikuelezee. Tuli, nimejiwa na wageni wa ajabu. Kwanza mavazi yao ni ya ajabu, wanataka waingie ndani. Mara ya kwanza nilisita, ila naingia ndani nakutana nao, ikabidi nitoke tena nje nakutana nao tena. Sasa yani sijui ni akili zangu, sijui walinivuruga, nikajikuta na waruhusu tu waingie ndani. Walivyoingia ndani sasa, kilichotokea huko Tuli, heti yule mama kaondoka ghafla tu, akabaki yule mzee. Yule mzee ananiambia heti mimi ni mwanamke wake niliyetabiriwa, eti nije nizaliwe aje anioe yeye. Ni mzee, ni kibabu. Tuli, ungekuwepo Tuli, ni kibabu. Lakini kitu cha kushangaza sasa, baada ya muda eti kabadilika, kawa kijana, ila ukijana alokuwa nao kwa uzuri ni mzuri, alivyokuja kwa ile umbile la ukijana sasa ni kijana mzuri, mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu kamuumba. Anaongea eti mimi ni mkewe, sijui ambaye nilitakiwa niolewe naye, kwamba mimi anioe, kanisubiri kwa muda mrefu. Lakini sasa mimi nikasema basi ngoja nitie uzito kwamba nimdanganye kwamba mimi nina mtu wangu. He! Pia haijafua dafu. Anakwambia wewe uwe na mtu usiwe na mtu, mimi ndo mumeo na ndo nitakaye kuoa.
Na hiyo ndio maana sasa nisubirie hapa hapa, naenda narudi, na nikirudi nikute ushajibadilisha. Kama ungekuwa unajua maana ya chura kwa miaka hii ya sasa, usingethubutu kufanya huo ujinga wako.
Sawa mamangu, nitakusubiria, lakini usichukue maamuzi mabaya baina yangu ama baina ya yule binti. Bado nampenda sana Daya, naomba nipambanie mamangu.
Mwijaku kabisa, nimesema narudi. Tuliza inye hapo.
Sawa mama.
Tuli, hivi kweli unanijua rafiki yako? Nimemwomba Mungu sana aniletee mume, nimemwomba Mungu sana nipate mwenzangu wa maisha, ila sikujua kwamba atakuja kwa staili hii. Lakini kwa nini anakuja mzee? Kwa nini niolewe na mzee mimi? Maombi yote ninayoomba Mungu ananiletea mzee. Hapana Tuli, mimi hapana, siwezi kukubali kuolewa naye, siwezi. Licha ya kumdanganya nina mtu wangu, lakini bado mtu king'ang'a tu. Tuli, hapana.
Daya, kwa jinsi unavyoongea na kuona kabisa hauko sawa. Naomba nikupeleke nyumbani. Nikupeleke nyumbani ukapumzike. Alafu kesho nitakuja kwako asubuhi tuongee vizuri kuhusu hili.
Tuli, nimekuja kwako saa hizi nipate hifadhi ya kulala, unaniambia unirudishe nyumbani. Tuli, naenda siku za naendaje mimi kulala kwenye kile chumba? Mimi nalala kweli, usingizi utakuja? Rafiki yangu kweli jamani, hivi kweli wanasemaga kufae kwa dhiki ndiye rafiki. Tuli, unanirudisha kwangu mimi nikalale?
Hapana Daya, mimi niko na mgeni leo. Alafu chumba ni kimoja, haitakuwa sawa. Please kipenzi.
Tuli, wewe kweli ni rafiki wewe? Tuli, wewe ni rafiki? Sawa, nisindikize, nitarudi kwangu.
WANDOTO wanaita, WANDOTO wanaita, WANDOTO usiku, WANDOTO
Huyu binti kapika chakula kitamu sana, alafu yeye kaondoka. Sasa lazima nijifedede leo nakula chote kudadadeki.
Sasa huyu bi mkubwa muda wote mbona harudi? Mimi naona baridi hapa, ntaganda bure. Au atakuwa amepewa chakula anakula, ndio maana anachelewa kurudi tena huku.
Hapa sasa nimeshakula, nimeshiba. Sasa ni muda wa kuangalia TV mpaka kieleweke kwa raha zangu.
Sasa hapa inabidi nimfate huko huko. Mimi hapa naogopa peke yangu, watanidinya bure. Maana hawa watoto wa Gen Z wana balaa sana. Ukicheka tu wanakuchekesha.
Asante sana Tuli, uwe na usiku mwema.
Usiangalie nyuma.
Huyu binti naye ni mchafu sana jamani, nimemzidi hadi mimi. Geto linanuka tumbaku kama kiringe.
Hauna hata aibu. Yaani umefika umekaa wakati mimi nakusubiria kule jamani, kweli.
Wewe naye hebu nyamaza huko, mimi mwenyewe nina mama yangu. Njoo tuangalie katuni hapa.
Katuni ndio nini mama? Mi namtaka Daya.
Usifumbe macho, usiitikie, usiangalie nyuma.
Wandoto.
Mwanamke wangu wa ndoto yangu, buju wangu, sitaki katuni mimi, namtaka Daya. Uliniahidi mama kuwa utanipambania nimpate, lakini leo tu tayari ushabadilika. Nini shida? Kumbe katuni ndo nzuri sana hivi mimi.
Wewe si unapenda ubishi? Aya, safisha macho hapo hivyo.
Wandoto usiku, wandoto
Usilale ukifumba macho,